Hivi hii peji yako, mimi bwana binafsi natembelea sana peji yako. Kuna kitu nikiviona ndio vinanifanya nikija hapa nikuulize maswali. Kwa nini hii clip umeiposti? Yaani kwa nini hii?
Ipi?
Hii.
Japo kijana wenu Hans Rafael anafanya juhudi kubwa kudhoofisha maendeleo ya Simba Sports Club. Kwa nini? Lakini tunamwambia tu kwamba hawezi kulifunika jua kwa ungo.
Sauti ya msemaji Ahmed Ally.
Kwa nini? Ahmed Ally naikuta kwenye peji yako ya Instagram na tulikuwa Dodoma juzi, ulikuwa kidogo mkali kwa Hans Poppe Mkai kwa namna ambavyo unaona haitendei haki.
Kwanza nimpongeze sana msemaji wa klabu wa Simba kwa hili ambalo walifanya.
Kwa nini unampongeza kwenye hili? Kwamba Hans Rafael,
Mimi inawezekana nikawa mtu wa kwanza au watu wa pili kumtaja kwenye vyombo vya habari Hans Rafael.
yes, tushakuja hapa mara mbili unamtaja.
Ahmed amekuwa mvumilivu, busara ilimuongoza,
Kweli.
hekima ilimpa nafasi, lakini amefika mahala amesema liwalo na liwe. Hans anatumika vibaya,
Hans anatumika vibaya.
anatumika vibaya, anatumika katika propaganda kwa sababu anataka kulazimisha ya blue iwe nyekundu na hawa ambao wanaowatuma, wanaomtuma.
Hiki kutumika mimi ndo unanichanganya. Anatumikaje? Anatumika na nani? Anatumika na nani? Toka tuanzie huko. Ama kina nani sasa una kwa Hans
Dar es Salaam Africans anatumika vibaya.
anafanya kazi Crown Media. Anatumikaje na Yanga? Mbona vitu haviwezi kukaa kwenye meza moja? Yaani mimi Isike ni mwajiriwa wa Power Media au kama natumika na Kisugu kwa namna ipi? Hansi mimi namsikiza akiwa kwenye redio
Katika maisha yako umeshawahi kwenda mahakamani?
mara moja tu.
Aidha kushtaki, kushtakiwa, kwenda kuangalia?
Sijawahi. Kwa mimi kwenda kuangalia kesi ya Mzee Magoma.
Hujawahi kumuona
Kesi ya Mzee Magoma ilinipeleka mahakamani.
mtu anafungwa kwa sababu ya kusababisha?
Mara kadha wa kadha watu wanafungwa. Tunasikia dunia nzima.
Wanakuwa watumishi wa hayo maeneo.
Hapana.
Kwa hiyo yeye pia anatumika. Na ili ukitaka kujua kwamba kuna baadhi ya waandishi wa habari wanatumika, juzi nenda kasome kwenye hali ya peji ya Ally Kamwe, anamlalamikia mwandishi wa nani? Wa Azam.
Wa Azam Media.
Unajua hivi vitu mkituhoji, kuweni na uvumilivu, kuweni na mioyo migumu, si tutasema.
Sasa
Kama Ali analalamika, anaandika kwenye media kwamba kuna baadhi ya waandishi wanatumika, kwa nini si tukisema Lance Rafael anatumika mnatuhoji?
kwa hiyo kumbe hapa Yanga anatumia waandishi wa upande mwingine,
Tena bahati nzuri Ali amekwenda mbali zaidi, amehisi. Sikiza na neno alotumia. Yawezekana hata njuruku zinafanyaje? Zinatumika.
rushwa kwa waandishi. Hapana, sisi tumekaa shule mzee wangu.
Hajatumia neno rushwa, na mimi sijatumia neno rushwa.
Njuruku, takrima, posho, hongera.
Nimesema hisia zinapelekea kwa vitendo ambavyo anafanyaje? Anavyoviona. Lakini leo Isike, wewe kwenye maisha yako umeanza kazi ya wanahabari zamani.
Rebecca. Naam.
Kwa mara ya mwisho lini ulitabiria ulisema mechi hii leo Dar es Salaam Africa anakwenda kufungwa?
Miaka 7 sasa. Sio, sidhani kama mimi ni mtaalamu wa hilo eneo. Mimi siwezi kusema hivyo kwamba Yanga anakwenda kufungwa au Simba anakwenda kufungwa.
Leo mwandishi kitaaluma unapata wapi ujasiri wa kusema timu hii inakwenda kufungwa? Utakula maiki leo.
Sijajua.
Utajua.
Leo nitakula kitonge.
Utajua.
Sijajua Hansi alikuwa anasimamia nini yeye.
Anatukosea Hans. Ni ndugu yetu, ni jamaa yetu. Tunaishi naye, tunacheka naye.
Lakini
Hans anatukosea. Tunachomuomba kimoja tu, ili tumuheshimu katika taaluma yake, lazima arudi kwenye taaluma yake,
aanze kuwasifia Simba sasa.
sio kuwasifia balance story.
Afanyeje? Hebu nielekeze.
Moja kama yeye akitakiwa kubalance story, aseme hicho, aseme tu hicho,
Aitabirie Yanga itafungwa na yenyewe. Yanga itafungwa. Hicho tu mriziki watu wa Simba. Wa ndugu yangu Hans Rafael, waambie watu wa Simba wafurahi kwamba mechi ijayo ya Yanga na Pamba, Yanga anakwenda kufungwa.
aseme. Na siku akisema hiyo kauli kwenye media clown, njoo mchukulie yule jogoo yule kuchu wa nyumbani unamkutaga yule.
Butu yake toi kwa uganga yule huwezi kutoa. Kwa hiyo nafahamu mlishamuona pale.
Unamjua yule kuchi mkubwa yule? Sasa mwambie yule, siku Hans akisimama kwenye Clown Media akitamka hadharani kwamba leo Yanga anakwenda kufungwa aidha na Black Star au na Toto au na timu yoyote Pamba ya Mwanza, njoo mchukulie jogoo kuchi.
Hansi ni kijana mdogo, ni mdogo wako kabisa kwa age. Kama mimi unavyoniona leo. Mimi nikikukosea unaweza kuniambia Isike leo hichi sio sawa. Nikipata unaambiwa na Isike leo hichi umefanya vizuri sana. Umepata nafasi ya kuzungumza naye wewe kama, achana na mtu mwingine, wewe mwenyewe kama Kisugu. Umewahi kumpigia hata simu, hata kumtumia message, mdogo wangu unachokifanya sio
Nimeshawahi kuzungumza naye sana kabla ya Clown Wasafi FM.
Wasafi FM au?
Nimesana nafanya vipindi pale.
Mazungumzo yalikuwa nini pale?
Moja, lazima nimwambie asimame katika taaluma.
Ulimwambia hili au lau ndo sasa hizo
Nishawahi kumwambia. Na narudia tena.
kwa maana yake tangu zamani ulikuwa unahisi hafanyi sawa kwa Simba.
Shehe, hili jambo alikuanza leo. Wewe fikiria busara na hekima za Ahmed. Mpaka anaamua, anajua hii Clown Media ni radio kubwa ambayo hili jambo linakwenda kwenye public.
Anasema amekutana na nini Ahmed? Na hii nataka nikwambie, mimi ushahidi ninao. Ahmed kabla hajasema clown, ziko message alikuwa anamtumia Hans Rafael kumwambia hicho nilichokifanya mdogo wangu sio sawa. Simba hatukatai kusemwa.
Ila mnakataa kutumiwa.
Simba hatukatai kuambiwa.
Mnakataa nini?
Tusemwe panapostahili kusemwa, tuambiwe panapostahili kuambiwa.
Sasa mtamfanya Hans Rafael asiwe yeye akianza kufanya kwa ajili ya kufurahisha watu wa Simba, watu wa Yanga. Mchambuzi inabidi aache kuwa huru, anachokiona kwenye macho yake na hisia zake, maoni yake.
Wewe moja moja
Yani mtamfanya awe muoga Hans, au mtamfanya Hans asiwe bora.
moja moja, ili uwe mwanahabari, somo la kwanza moja ni kubalance nini?
Story. Unajua ukiongea A inabidi uongee na mtu wa B. Lakini Hans alikuwa anachambua mawazo yake kwenye mechi ya Simba na Warabu, mechi ya Simba na nani, kwenye hisia zake. Alikuwa akiitizama Simba anaona hii kutoboa na mtu fulani.
Waandishi wa habari unaruhusiwa kwenye hisia. Taaluma umesoma miaka 3.
Pale naona
Nisikilize wewe, mimi nimekaa kwenye habari. Taaluma yenu nyinyi, unasoma, unaruhusiwa kutumia hisia yako,
hisia za kusaidia kwenda kutafuta utafiti wa ukweli wa jambo. Yaani ukihisi jambo nenda kalifanyie tafiti ili uje useme bwana nimefanya tafiti nimeona kitu hichi.
sio za kusema. Tafiti.
Sasa Hans Rafael
Tafiti anachofanya.
sijajua bado anaongea akiwa ashafanya tafiti au bado hisia zake.
Sasa muulize.
Sasa wewe ngoja ngoja, sasa swala limefika kwa Ahmed Ally, mbona mbali sana? Ahmed Ally ni msemaji wa taasisi ya Simba. Na yeye akisema kaizungumza mabaya ya Simba,
Hans Rafael anasema nini? Timu gani inafungwa? Anayetakiwa kujibu nani?
klabu ya Simba, msemaji wa Simba.
Nani? Tumpongeze. Amekwenda kutimiza majukumu yake.
Lakini sasa Kisugu unazungumza hilo hilo na yeye Ahmed anazungumza hilo hilo.
Mimi shabiki, mimi mwanachama, mimi ndo mwenye mali.
Mbona liko level ya kawaida hili? Kaka mkubwa sangeacha kwenu tu mmazane nale.
Ahmed mfanyakazi wa Simba.
Kwa sababu kauli ya Ahmed Ally itasababisha kwamba wana Simba wote dunia nzima.
Kama Ahmed ameniona mimi mwanachama na kwenda kusema, anaona kwa nini mimi ninayehusika msemaji kuwasemea hawa nisiende kusema. Jana amempasua hadharani na sio yule, kuna mwingine anafuatia.
Na sawa, nataka kuniambie sasa, unajua hii kauli ya Ahmed Ally mimi ninavyoiona itaifanya dunia nzima mashabiki wa Simba waone sasa Hans ni tatizo letu.
Ndio jambo ambalo sisi Simba tunalitaka.
Kwa sasa mmetoka kwa Mchome, sasa hivi ni Hans Rafael, si ndio?
No comment, watu wengine siwezi kuwataja, watu wadogo sana.
Umesema Ally Kamwe amecomplain kwao kule kwamba na wao kule watendewe haki. Sasa nyinyi Simba na Yanga mnataka nini? Yaani sio na habari tufanye kitu gani nyinyi mfurahi? Hatuwezi tukawafurahisha kila siku.
Rudini kwenye taaluma ili tufurahi.
Labda niwaambie ukweli. Waandishi wewe leo hii unafurahia kilichotokea kwa Ally Kamwe, unaamini yes ile ndio yule mtangazaji akafanya sawa. Lakini watu wa Yanga nao wanaamini Hans amefanya sawa. Nyie Simba na Yanga mnataka kutuiumbisha. Tutaweza kuwaridhisha nyinyi wote kwa jamani? Haiwezekani kitu kama hicho. Hamjatuoa.
Rudini kwenye taaluma.
Hans ya kusifia ndio taaluma.
Acheni propaganda. Rudini kwenye taaluma. Na mkirudi kwenye taaluma mliyosomea kukaa mavyuoni, hamwezi mkakutana na kadhia ambayo mnafanyaje? Mnakutana nayo.
Sasa nchi ina Simba na
Wako waandishi wa habari katika nchi hii. Wako wachambuzi wa habari kwenye nchi hii. Wana miaka 20 hawajaguswa. George Ambangile ushawahi kumsikia akaguswa?
sasa Jija Mangile tofauti sana. Yule kipara hatari. Yule kipara mwanangu akiwa anaongea mambo yake haguswagi.
Kashaguswa. Kwa nini?
Namna ambavyo anafanya uandishi wake, anabaki kwenye eneo lake. Na yule anachambua sana ufundi kiasi kwamba nafikiri
Nyekundu atasema nyekundu na nyeusi atasema.
na mtarizika.
Mwambieni Hans Rafael unawakwaza Simba. Tumemvumilia, tumemchoka.
Kwa hatima yake itakuwa nini?
Alije katika mstari tutampa support.
Kama akibaki kwenye mtindo wake ambao anauamini yeye.
Vita ipo, vita kubwa. Leo hatuwezi kuvumilia, sisi tunaumizwa kwenye timu yetu. Na sisi tunaamini moja ya Simba kufanya vibaya ni kuwaruhusu watu kuleta propaganda kwenye timu yetu.
Timu mlikuwa hamna bwana. Sasa hivi timu mnayo, mbona mnashinda na maneno yapo ya watu? Pao Marijobe, wewe utakuwa hivi ulivyo leo?
Moja, taje mwingine. Yuko hapa Tanzania anakula bula na labula, watu wamsubiri dogo, mtaje. Hajui mpira.
Elia Mpanzu.
Mtaje. Kuna mwamba hapa toka sisi tumwache. Hajaondoka.
Fred Kublan.
Kumbe unajua.
Anaonekana sana fukwe.
Kuna mwamba tulikuwa naye mnasema nyiwe wabovu toka alivyoanza first 11 na kule kaanza kaenda anacheza achezi.
Wapi?
Anacheza achezi.
Wapi?
Sasa hivi mpaka yule mwenye nywele nyeupe anakaa nje.
Mambo yako mengi.
Mashine ile nayo. Brother, hatuwezi kuruhusu propaganda mwaka huu. Tuliposema ubaya ubwela tulikuwa tunamaanisha. Na tunasema tena, wakiruka tunaruka nao. Wao si wamba, walikuja KMC, waambie waje tena kufanya mazoezi kama wao wamba. Waje.
Come on. Come on.
Wamba, waje.
Kilichowakimbiza nini?
Yaani hapo unatisha Yanga, ujue sio mimi, unatishi mimi, unatisha Yanga hapa.
Wanagusa. Wanagusa. Wanagusa.
Yanga wana umri mkubwa kuliko nyinyi.
Shehe, mimi niliahidi na nilizungumza na wewe, kuna watu lazima tazuka majeruhi katika uwanja KMC. Wanacheza mpira?
Hawachezi.
Wako tena KMC.
Ah, na nyewe.
Watu wa Kisugu bwana, unawakumu unawastua. Waje KMC.
Wewe mlonzi.
Waje.
Huo ulonzi, sio mpira tena.
Wako watu sasa washapata majeruhi KMC pale hawasemi. Na waponi ndani ya miezi miwili.